Mimi naitwa Rudovick Shirima, ni mtafiti katika shirika hili la kimataifa la utafiti wa kilimo katika nchi za kitropiki. Cheo changu ni mtafiti afya ya mbegu na mimea. Katika maonesho haya tumekuja tuwaeleze wananchi juu ya ugonjwa ambao unakabili zao la migomba. Kabla sijafika kuelezea jinsi ya ugonjwa huu unavyoathiri kilimo cha migomba hapa Tanzania, nipende kusema kwamba zao la ndizi ni zao ambalo ni zao muhimu sana hapa nchini Tanzania na linalimwa katika mikoa mingi, ikiwa ni pamoja na mikoa kama ile ya kanda za juu kusini, kaskazini pamoja na kanda ya ziwa, lakini pia ni zao ambalo linalimwa pia katika nyumba za watu mjini kwa sababu ni zao linalopendwa sana. IITA inafanya kazi katika mazao mbalimbali ya ndizi, mihogo, mikundekunde pamoja na mahindi. Kwa mwaka huu tunajikita zaidi nguvu zetu kwenye zao la ndizi kutokana na shambulio la ugonjwa huu wa fungashada ya mgomba au unaitwa banana bunch top disease. Ni ugonjwa ambao unaenezwa na virusi. Ulianza kugundulika miaka 2020 21 kule Kigoma, ambapo inaonekana ulitoka nchi jirani za Afrika ya Kati. Inawezekana ulitoka Burundi ukaingia Tanzania. Katika kufanya utafiti wetu na survey mbalimbali hapa nchini, mwaka 2022 tukagundua kwamba ugonjwa huu pia ulikuwa unaendelea kusambaa sehemu mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni mikoa hata ile mikoa mikubwa inayozalisha ndizi kama Kilimanjaro. Katika tafiti hizo tukagundua kwamba ugonjwa unaendelea kwa kasi sana na unasababisha upotevu wa zao la ndizi katika maeneo hayo. Ugonjwa huu kama nilivyosema unaenezwa na virusi, na virusi hivi huwa vinasambazwa kutoka kwenye mmea ambao umeathirika kwenda mmea ambao uko salama, na vijidudu ambao tunaviita vidukari au inzi mafuta, ambao kawaida wao wanaishi kwenye mgomba wakifyonza majimaji ya mgomba kama chakula chao. Lakini kama kuna virusi basi wanavipata vile virusi na wanaweza wakavitoa kwenye mmea mmoja kwenda kwenye mmea mwingine. Njia ambayo ni njia inayosababisha kusambaa kwa ugonjwa huu maeneo makubwa hapa nchini ni njia ya usambazaji wa mbegu ambazo haziko salama. Wananchi wanapenda kuchukua mbegu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na kwa namna hiyo basi wanasambaza ugonjwa. Hii imesababisha ugonjwa huu kuwepo hata maeneo ya mjini. Kwa mfano Dar es Salaam na Dodoma kuna ugonjwa tayari kwenye mashamba ya watu ambao ni mashamba madogo madogo ambayo tunaweza kusema ni bustani za mazao ya mgomba ambazo watu wanapenda kuziotesha katika mazingira yao ya nyumbani. Ugonjwa huu ili kuweza kuudhibiti kunahitaji njia mbalimbali, lakini kuna njia kuu muhimu za kuweza kuudhibiti. Njia ya kwanza kabisa ambayo sisi kama taasisi tukishirikiana pamoja na serikali kupitia Wizara ya Kilimo, taasisi za TARI na taasisi ya mamlaka ya viuatilifu pamoja na madawa TPHPA, ni kupeleka ujumbe kwa wananchi pamoja na wadau wengine muhimu kuhusu namna ugonjwa huu ulivyo, athari zake na jinsi unavyoweza kuzuiliwa. Kwa sasa pia tunafanya mradi ambao tunauita kuzuia fungashada ya mgomba, ambapo tuna hatua tatu ambazo tunazizingatia. Hatua ya kwanza tunasema tuweze kuzuia ugonjwa huu usienee. Hatua ya pili, majirani waweze kuzuia ugonjwa wasipokezane huu ugonjwa. Lakini hatua ya tatu na ya muhimu ni kuweza kuboresha uzalishaji. Ili uweze kufikia hatua hizo tunatumia teknolojia mbalimbali. Teknolojia ya mawasiliano ni moja ya teknolojia ambazo tunazitumia, lakini tuna teknolojia nyingine, kwa mfano matumizi ya zana za kidigitali ambazo zinakuwa na akili bandia ndani yake ambayo inaweza kumwezesha mkulima katika eneo lake kuweza kutambua ugonjwa huu na kutoa taarifa kwa vyombo husika ikiwa pamoja na sisi wenyewe. Ili tuweze kuendelea na udhibiti wa ugonjwa huu tunahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali, kwa sababu ugonjwa huu tumeshaona una athari kubwa na usipozuilika unaweza kuleta athari kubwa sana. Kwa kawaida shamba ambalo limeshambuliwa na ugonjwa kwa mara ya kwanza linaweza likapoteza mazao ndani ya mwaka mmoja kuanzia asilimia 70 mpaka 90, ambayo ni kiwango kubwa sana cha upotevu. Na kwa sababu ugonjwa huu ni wa virusi, namna ya kuweza kuondoa ambapo Shambani ulipoingia ni kuweza kuangamiza kabisa mazao yale ambayo yameathirika. Kwa maana ya kwamba mgomba ambao umeathirika unatakiwa ung'olewe pamoja na shina lake lote. Kawaida mgonjwa kule chini unatunguu, ukiukata tu hapa juu hutaweza kuwa muondoa. Unatakiwa ni kuondoa shina lake pamoja na chini kule, kuchambua vizuri kusionekane chipukizo lolote ambalo linaweza likaota baadaye likasababisha kuwa ni chanzo cha wale vidukari kupata sehemu ya kuchukua ugonjwa kupeleka sehemu nyingine. Njia hii ni njia ambayo inaweza ikafanywa na mkulima katika shamba lake, lakini pia itategemea kiwango cha maambukizi katika shamba lake. Kwa mfano, kama shamba lake lina migomba mingi sana, inaweza ikawa ni vigumu sana kuweza kuondoa hii migomba yote, kwa sababu ni kazi kubwa kuchambua udongo ule pasitokee namna yoyote ya chipukizi ambalo limeambukizwa kuja kutoka tena. Kwa sababu tumesema kwamba virusi vikishaingia, ingawaje mgomba unaweza kuwa na mashina matatu manne, unaweza kuwa kuna shina moja tu kati ya hayo manne linaonyesha dalili kwa wakati huo ulipofika shambani, lakini kiukweli ni kwamba virusi hivi vinakuwa vimeshaingia kwenye mashina yote, ila hayo mengine bado hayajaonyesha dalili, ikiwa inamaanisha kwamba hayo mashina ambayo hayaonyeshi dalili sio kwamba yako salama. Kwa hiyo uharibifu unatakiwa ufanyike wa shina lote. Hiyo ni njia ya ung'oaji. Njia ya pili ni njia ambayo inaweza ikawa ni rahisi zaidi, lakini inahitaji kidogo kuingiza fedha kwa kutumia viuagugu. Kuna dawa za kuua majani na mimea mingine au magugu ya namna tofauti. Kwa mfano, kuna hizi tunaijua inaitwa Roundup. Roundup ni dawa ambayo inajulikana sana. Ile pale inaweza ikatumika kwa kuchoma mmea. Nafikiri tutaonyesha kwenye picha hapa jinsi gani ya kufanya hivyo. Unachanganya hiyo dawa pamoja na maji kwa kiwango ambacho ni cha 1 kwa 10, alafu kwa kutumia sindano tu kama bomba lile ambalo linatumika kuchomea dawa wagonjwa hospitali, basi mgomba ule utachomwa kulingana na ukubwa wake. Kama ni mrefu sana unaweza ukachoma katika maeneo matatu. Na faida hii dawa ni kwamba yenyewe inasambaa kwenye mfumo mzima wa mmea. Kwa hiyo itaenda itasambaa, itaua pamoja na machipukizi yake yote. Baada ya kama mwezi mmoja hivi, siku 20 mpaka mwezi mmoja, ile shina ambalo limechoma dawa litakuwa limeshakufa. Kwa hiyo tutakuwa tumeangamiza ule mmea ambao tayari ulikuwa na virusi. Wakati wa kufanya uangamizi huu, tunatakiwa tukumbuke kwamba kuna ile njia asili ya kueneza huu ugonjwa ambayo ni yule mdudu wetu ambaye yule kidukari. Anaweza akawa yumo ndani ya yule mgomba ambao wewe umeuchoma ili ufe au umeukata. Kabla hujaanza kuukata, ni vizuri kumwangamiza yule mdudu. Yule mdudu anaweza kaangamizwa kwa njia za kutumia madawa. Katika maduka ya madawa unaweza ukapata dawa ambayo inaendana na namna ya kumwangamiza yule mdudu. Ambapo pia wakati wa kuchoma sindano pia dawa hiyo inaweza ikachanganywa, kama hiyo dawa nayo inatembea kwa mfumo wa kutembea ndani ya mfumo wa mwili mzima wa mmea. Inaweza ikachanganywa ndani, kwa hiyo ikawa kazi moja tu imefanyika, kuchoma dawa ya kumuua yule mdudu pamoja na kuangamiza ule mgomba. Kwa hiyo unakuwa umepunguza matumizi ya nguvu pamoja na fedha ambazo mkulima angeweza akazitoa. Lakini kuna njia nyingine rahisi zaidi katika mazingira yetu. Unaweza ukatumia sabuni ukatengeneza povu zito tu, sabuni yote ambayo inaweza kutoa povu zito, kwa sababu yule mdudu huwa anajificha kwenye ile majani yanakoanzia kuchomokea, jinsi majani ya mgomba yanavyochanua, basi ukikwanyua hivi yeye anajificha mle. Basi kabla hujaanza kuangamiza ule mgomba, unatakiwa utengeneze ili povu umwage mle ndani ya yale matawi. Ile sabuni ikishuka kwenye ule mgomba, ule mwili wake una mafuta mafuta, na sabuni hiyo ina tabia ya kuondoa mafuta. Kwa hiyo itakuwa umemwangamiza yule mdudu. Kwa hiyo kuna hizo njia mbili. Utaangalia ni ipi ambayo inaendana na kiwango cha kazi iliyopo. Kama kuna migomba mingi sana na ni gharama itakuwa kubwa sana kuweza kuing'oa kwa kung'oa mmoja mmoja, basi ni bora kufuata hii njia ya pili ambayo itafanya shamba lako liweze kuwa salama kwa wakati wa haraka. Nasema kwamba njia nzuri sana ya kuweza kudhibiti ugonjwa ni kutoa taarifa. Hiki ni kitu cha msingi sana, kuweza kupeleka uelewa kwa majirani. Kwa hiyo hata kama shamba lako lina athari, ni vizuri ukaongea pia na jirani yako, kwa sababu usipofanya hivyo, hao wadudu huwa ni wadudu ambao wametulia sehemu moja, hawapendi kutembea sana. Lakini kunapotokea hali ya usumbufu, kwa mfano hii hali ya kukausha migomba kwa kuiangamiza, inawasababisha wao wanaona kama mazingira yao yameharibika. Kwa hiyo wanaweza wakatoa mabawa kwa muda huo. Wakitoa mabawa, wanaweza wakapeperushwa na upepo wakaenda sehemu mbalimbali.